Kupitia mwanasheria mkuu Paul Kihara, Kinoti alitaka amri hiyo ya kumfunga ifutiliwe mbali, huku Jaji Anthony Mrima akiamuru ombi hilo lisikilizwe kesho. Mkuu wa upelelezi George Kinoti alipewa kifungo cha miezi 4 baada ya kukaidi amri ya koti iliyomtaka kurudisha bunduki za mfanyabiashara Jimmy Wanjigi, agizo lililotolewa na mahakama mwaka 2019, japo Kinoti alikataa kutekeleza agizo hilo na kupelekea Jaji Anthony Mrima kutoa uamuzi kwamba DCI ajisalimishe katika gereza la Kamiti ili kuanza kifungo chake cha miezi 4. Haya yanajiri huku muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini ukipinga uamuzi huo wa Jaji Mrima, viongozi wa muungano huo wakisema kumtia gerezani DCI itahujumu utendakazi wa afisi yake.
We know very well that our judges
Tunajua vizuri sana kuwa majaji wetu, hata wale ambao wapo katika vyuo vikuu zaidi, wamehusishwa na tuhuma za ufisadi, na hawa watu wote wanachunguzwa na DCI. Kwa hiyo tunaamini kuwa uamuzi huu unalenga afisi ya DCI kabisa. Watafute namna ya kufanya kazi pamoja. Vita vyovyote katika idara hii vinamaanisha kuwa mambo hayapo sawa.
Any conflict between these bodies means that the system has already been compromised.
DCI sasa atasubiri kupata uamuzi kutoka kwa mahakama. Iwapo ombi lake litatupiliwa mbali kabisa, atahitajika kuanza maisha katika gereza la Kamiti kwa miezi 4. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.